Mahali hapa na ni vyema tufungue kwa maombi. Uhimidiwe Mungu wa baba zetu Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliye juu sana katika mahali pako patakatifu. Twasema asante Bwana kwa hii fursa, kwa hii neema ambayo umetujalia tufike mahali hapa katika hili soko la Makongolosi Bwana, tupate kunena neno lako mahali hapa Bwana. Fungua moyo wa kila mmoja akapata kulisikia neno lako na kulipokea na kutubu na kugeuka, maana muda ni mchache Bwana. Yesu Kristo tuongoze, tupe ujasiri na imani na kunena neno lako mahali hapa Bwana, na katika jina lako kuu na safi Kristo tumeomba na hata kuamini, amina. Basi karibuni sana tupate kusemezana kuhusiana na neno la Mungu. Tutaangalia kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20 mstari wake ni wa 15. Ufunuo 20 mstari wake ni wa 15. Ufunuo 20 mstari wa 15, naenda kusoma kwa uwezo wa Mungu. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ya wapendwa wakaaji, wafanyabiashara, hivyo na Yesu Kristo anasema asubuhi ya leo. Kwa hivyo wakati unafanya biashara yako, wakati unafanya kazi yako, ukumbuke mbinguni kuna vitabu na mbinguni kuna kitabu. Kuna vitabu ambavyo matendo yako yanaandikwa. Ukiiba inaandikwa, ukichukua mke wa jirani yako inaandikwa, ukichukua bwana wa jirani yako malaika wanaandika, ukidanganya inaandikwa. Lakini kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, kitabu ambacho watu ambao wanafanya mambo machafu majina yao hayapatikani pale. Watu ambao wanakaa katika uzinzi, uasherati, utoaji wa mimba, majina yao yapo katika vitabu, lakini hayamo katika kitabu cha uzima. Chunguza moyo wako, jichunguze, unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha ya kujifurahisha? Unakaa maisha ya kufurahisha mwili wako, maisha ya kufurahisha nafsi yako? Jichunguze mpendwa, wakati unafanya kazi, angalia sana, angalia sana, usiwe unaishi maisha ukiwa upambanui, kana kwamba una siku ambayo utasimama mbele ya kiti cha hukumu kutoa hesabu kulingana na maisha yako yote. Umeishi miaka 50, umeishi miaka 30, umeishi miaka 70. Hiyo miaka 70 umeitendea haki ama ulikuwa unajifurahisha na ngono mahali hapana ndoa? Katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wazinzi hawatapatikana. Waasherati ni mtu ambaye anashiriki ngono nje ya ndoa. Uko na mume wako, uko na mke wako, unamwacha, unafanya zinaa nje ya ndoa yako na kisirani mwingine. Mungu anasema wewe ni mwasherati, na ukifa pasipo kupata toba ya kweli, anakuweka jehanamu. Usikae kanisani ukijifariji kwamba utaombewa sala ya toba, utaombewa sala ya toba. Ati ukizini utaenda uombewa sala ya toba. Huo ni unafiki wa wakaaji wa Makongolosi. Yesu anasema asubuhi ya leo, dawa ya dhambi ni kutubu na kugeuka. Dawa ya dhambi ni kutubu na kugeuka, sio kukaa katika dhambi, sio kuchezea dhambi, sio kuentertain dhambi. Ukiangalia kitabu cha Itaingia mbinguni. Kwa hivyo kitu kichafu ama mtu yote ambaye anafanya matendo machafu, jina lake halitapatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Tutaenda kuangalia kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8. Kitabu ni Ufunuo 21 ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Narejea tena Ufunuo 21 ule mstari wa 8. Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Hayo ni maandiko matakatifu, neno la Mungu. Neno la Mungu halitatanguka, hakuna neno hata moja litapotea. Wakati unauza tomato, wakati unauza mabenda, wakati unauza miogo, wakati unauza biliganya, wakati unafanya biashara yoyote, mkaaji wa soko hili la Makongoros, tafadhali unafaa ufahamu, waoga, watu ambao wameogopa kumwamini Yesu Kristo kwa sababu wanapenda zinaa, wanapenda ngono, wanapenda wizi, wanapenda ulevi, hawataki kuacha dhambi. Wanaamini Kristo wakiwa maisha masafi, wao ni waoga, hawataki haya maisha. Mungu anasema kuna ziwa la moto, watu wasioamini. Vivyo hivyo, kama hutaki kumwamini Kristo, kuna ziwa la moto. Watu ambao mioyo yao imejaa chuki, hauna msamaha. Yesu anasema kama unataka akusamehe, unafaa usamehe na wewe. Wewe usamehe mtu akikukosea na unataka Mungu akusamehe, haiwezekani. Haiwezekani ukaingia katika kitabu cha uzima kama moyo wako hauna msamaha.
Ndio.
Kitabu waraka wa kwanza wa Yohana 3:15 maandiko yanasema yeyote, yeyote, Biblia isemi mmoja, inasema yeyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Nani mnajua ya kwamba muuaji ana uzima wa milele ndani yake? Jichunguze, unakaa maisha aina gani? Waweza kuwa unakaa maisha ya kinafiki na kujifariji na dini. Maana watu wengi wameshika dini lakini hawana uhusiano na Yesu Kristo. Watu wengi wameshika dini, watu wengi wako na uhusiano na makanisa, watu wako na uhusiano na makanisa lakini hawana uhusiano na Yesu Kristo. Ni wakati wako asubuhi ya leo ukabiliane na Mungu dhidi ya nafsi yako. Ni wakati wako uangalie njia zako. Watu ambao wamejaza chuki hawawezi wakaingia mbinguni. Utampendaje Mungu aliye juu mbinguni wakati haupendi jirani yako? Utampendaje Mungu wakati haupendi jirani yako? Jambo moja ambalo liko katika maandiko ni kwamba wakati unapenda jirani yako hautatamani mke wake. Wakati unapenda jirani yako hautatamani mume wake. Wakati unapenda jirani yako hautamchukia. Wakati unapenda jirani yako hautamshuhudia uongo.
Amen.
Huo ndio upendo. Lakini nyinyi mko hapa mnasema Yesu ni Bwana. Tunaenda makanisani, tunatoa zaka, tunatoa sadaka, lakini mioyo yenu ni michafu, mioyo yenu imejaa uuaji.
Wewe jamaa.
Kuna watu ambao wanaongoza na kutoa mimba. Kuna watu hawajafikisha miaka 30, lakini wametoa mimba zaidi ya 5 na wako makanisani, na pasta wako kuambia huu ukweli kwamba ukikufa katika hii hali utaingia jehanamu. Wewe sio mchungaji mwema wa kondoo. Mchungaji mwema wa kondoo ni yule ambaye anakuambia ukweli kwamba waavyaji wa mimba wakifa, Mungu anawaweka katika ziwa la moto.
Hakuna mtu ambaye ametoa mimba, hakuna muuaji kwa watoto ataingia mbinguni. Hiyo ndio unafaa ujue. Wewe kanisani, enda katika msikiti, enda kanisa, enda misikiti kabisa, lakini kama huna utakatifu, kama unakaa maisha machafu, sahau kuhusiana na mbingu. Sahau mbingu. Kama huna utakatifu, sahau mbingu. Mbingu sio ya wanafiki, watu ambao hawataki kumwamini Yesu Kristo. Mbingu sio ya wazinzi. Mbingu ni takatifu kama jinsi Mungu alivyo. Tunaelewana watu wa Makongolosi?
Amen.
Endelea kufanya moyo wako kuwa mgumu tu, usitubu na ugeuke. Endelea kukaa na kijana ambaye hamjaoana, mnafanya uzinzi. Endelea kutembea na mke wa jirani yako, endelea kutembea na mume wa jirani yako. Maandiko anasema mwanaume azinie na mwanamke hana akili kabisa. Hayo ni maandiko, hayo ni maandiko ya wa Makongolosi. Na mwanaume ambaye anatembea na mke wa jirani yake ni sawa na mtu ambaye anapakua makaa ya moto anayawekelea kwa mapaja yake. Hayo ni maandiko. Nyumba ya mwanamke kahaba ni njia ambayo inaelekeza kuzimu. Kwa hivyo chunguza maisha yako wakati unamtamani mke wa jirani yako. Kuna watu kila siku wanakaa kwa zinaa na wako kwa ndoa. Kuna mtu hawezi akalala bila mwanamke na hajaolewa. Kuna mtu hawezi akalala bila mwanaume na hajaoa. Tuacheni kukaa katika upumbavu watu wa Makongolosi. Kama mchungaji wako akwambie haya, Yesu amenituma mahali hapa nikwambie ukweli kwamba wazinzi, waasherati, wauaji, wachawi, watu ambao wanafanya biashara kwa hirizi, watu ambao wanaenda Pemba, wanaenda kuchukua mitishamba, waganga, hakuna mtu kama huyo ataingia mbinguni. Hauwezi kuwa unafanya uchawi na ukaingia mbinguni. Mtoto wa jirani yako akipasi mtihani, akipita mtihani, mtihani ujao unamwendea kwa mganga, unaenda kukoroga akili yake ili asipite mtihani, matokeo yasiwe sawa. Wewe ni mchawi na ukifa Mungu atakuweka jehanamu. Unafikiria utaendelea naye maisha mpaka lini? Shetani katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 12, Shetani anafahamu muda wake ni mchache, lakini wakaaji wa Makongolosi wanaona kwamba wako na muda. Unasema nitatubu nikizeeka. Mungu sio mnafiki. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo sio mnafiki. Uende ukatubu wakati umelala kwa kitanda, wakati mauti inakukujia, wakati ni siku yako ya kufa, umekaa miaka 70 ukaitapanya na makahaba, ukaitapanya kwa uzinzi, alafu unatarajia wakati unakata roho ndo utapata toba. Mungu atakuweka jehanamu. Mungu sio mnafiki. Mungu sio mtu wa kuchezea. Mungu akupe miaka 40 ukae katika unafiki na ufikirie ati ndo utatubu siku ya mwisho uingie mbinguni. Vitu vichafu havitaingia mbinguni. Vitu vichafu havitaingia mbinguni. Wenye hasira, wenye mafarakano, wenye uzushi, wenye usuda, walevi, watu ambao wanavuta bangi, watu ambao wanalewa pombe. Hakuna muuzaji sigara ataingia mbinguni. Kama hujui hilo, fahamu. Hata uende msikitini, uende kanisani, unauza sigara, unaharibu mapafu ya watu wa Mungu. Sahau mbingu. Unavuta sigara, unavuta sigara, sahau mbingu. Mbingu sio ya wavutaji sigara. Hakuna mtume hata mmoja alivuta sigara. Muhammad hakuvuta sigara, Yesu Kristo hakuvuta sigara. Unafuata mtume gani ambaye alikuwa mlevi? Wakati unajificha katika dini, unamfuata Muhammad mgani? Unafuata Yesu Kristo mgani? Hakuna mtume alivuta sigara, hakuna mtume alilewa pombe, hakuna mtume alitamani mtu wa jirani yake. Tunaelewana?
Amen.
Amina.
Tunaelewana?
Amina.
Tusiendelee kukaa katika kujifariji kwenye dini.
Dini ni mpango wa shetani kupeleka nafsi jehanamu. Mungu anataka utakatifu, hataki dini. Yesu Kristo hakuja kutangaza dini. Wakati Yesu alikuja, aliambia watu tubuni, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu hakuambia watu kaeni katika makanisa, kaeni katika dini ili muingie mbinguni. Yesu alisema tubuni dhambi na kumwamini Yesu Kristo. Tubu dhambi kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14, Mungu anatuambia tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao, bila kuwa na utakatifu, hakuna mwanadamu hata mmoja atamuona Mungu. Najua mna katika vichwa vyenu mmejaza verses za kujifariji nazo, mnasema hakuna aliyekamilika. Yeyote aliye ndani ya Kristo hatendi dhambi za makusudi. Wacha kujifariji na hizo verses umecraft kwa ajili yako. Kujua Biblia sio shida, hata shetani anajua Biblia. Shetani anajua Biblia yote. Shetani anajua Biblia yote.
Amen.
Lakini shetani anajua vizuri hawezi akapata toba. Shetani hawezi akapata toba, anajua hivyo. Kwa hivyo wewe kama unakuramu mistari ya Biblia na unasema ndio nitasimama nayo siku ya hukumu, wewe ni mtu ambaye umepagawa na mapepo. Wewe ni mtu ambaye unahitaji ujitambue. Wewe ni mtu ambaye unahitaji uombe Mungu akupe roho ya kupambanua. Kujua Biblia haitakusaidia. Kujua Biblia na uishi kibibilia haitakusaidia. Kujua Biblia na uko katika uzinzi, uko katika uasherati, uko katika ulevi, haitakusaidia. Chenye kitakuingiza mbinguni, mkaaji wa Makongo Road, hata kama ni mpitaji, chenye kitakuingiza mbinguni ni utakatifu peke yake, kumwamini Yesu Kristo na kukaa maisha masafi. Tangulia kitabu kingine tujue, baada ya kukaa katika maovu yote, kukaa katika uzinzi, uasherati, ulevi, chuki, uchawi, uongo, kutokuamini, jawabu ni nini ama suluhisho ni nini? Yesu Kristo ako na suluhisho asubuhi ya leo. Yesu Kristo ameleta suluhisho mahali hapa asubuhi ya leo. Tutaangalia kitabu cha Ezekieli. Mungu anaenda kukufundisha toba ya kweli ni nini, sio ile toba ambayo mchungaji wako anakuambia kila siku, sio uombewe sala ya toba. Toba ya kweli Mungu anaenda kukufundisha asubuhi ya leo. Bora ujiachilie kwa Mungu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu, usiseme nina hukumu. Neno la Mungu ndio huwa lina hukumu, sio mtumishi. Neno la Mungu ndio huwa lina hukumu, sio mimi. Kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 30. Ezekieli 18 mstari wa 30, nasoma kwa uwezo wa Mungu. Biblia inasema ya kuwa basi nitawahukumu nyinyi nyumba ya Israeli, kila mmoja. Narudia, Ezekieli 18 mstari wa 30, basi nitawahukumu nyinyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini mkagairi na kuiacha makosa yenu yote, basi hivyo uovu wenu hautakuwa. Basi hivyo uovu wenu, narudia kusoma, rudini mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote, basi hivyo uovu wenu haitakuwa uharibifu wenu. Hayo ni maandiko matakatifu yamesoma kupitia Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu. Mungu anasema dawa ya dhambi, dawa ya uzinzi, dawa ya kuchukua wake za watu, dawa ya kuchukua waume za watu, dawa ya kuacha uzinzi. Uzinzi ni tendo la ndoa mahali hapana ndoa. Dawa yake ni kuungama dhambi zako mbele za Mungu ambaye ni mtakatifu. Unakiri, unatubu na unageuka, unaacha.
Amen.
Hiyo ndio toba.
Nilikuwa mwizi, nimetambua wizi ni dhambi na itanipeleka jehanamu. Unatubu dhambi ya wizi na unaacha wizi. Nimekuwa nikichukua wake za watu, bwana za watu, ninalala na wao. Umetambua hiyo ni dhambi, unatubu mbele za Mungu kwamba Mungu, ninatubu kwamba nimekuwa mwasherati na nataka sasa unipe nguvu ya kugeuka. Mungu ni mwaminifu, atakupea nguvu ya kugeuka. Kwa hivyo toba ni kuacha uovu wote ambao umetawala moyo wako. Wakati Yesu Kristo anaanza kuhubiri Injili baada ya Yohana Mtakatifu, baada ya Yohana Mbatizaji kuwekwa gerezani, Yesu hakuambia watu njooni awaombee sala ya toba. Yesu aliambia watu tubuni, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Fungukeni macho, wacheni kufungwa macho na shetani, wacheni kuruhusu shetani kupitia watumishi wa uongo awafunge macho. Ya mimi kwamba niwaambie ukweli, sitaki sadaka, nina haja na nafsi yako. Sitaki sadaka, nina haja na nafsi yako. Niko hapa nikuambie ukweli, sija kuja hapa juu niko na njaa, sitawaliwi na tumbo. Niko hapa nikuambie ukweli. Shetani aache kukupumbaza kwamba uko katika kanisa, uko katika dini, uko sawa, hauko sawa. Kama ukae maisha matakatifu hauko sawa. Kama unakaa maisha machafu hauko sawa. Mungu anataka upate toba. Toba ni kutambua dhambi zako, unaziungama mbele za Mungu na unaacha. Kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13, maandiko anasema yeyote azifichaye dhambi zake, yeyote azifichaye dhambi zake hatapata rehema, lakini yule ambaye ataziungama mbele za Mungu mtakatifu atapata rehema, atapata msamaha. Kwa hivyo ni wewe uchague, utaendelea kuficha dhambi ama utaungama mbele za Mungu na utubu na ugeuke. Chaguo ni lako.
Amen. Ndiyo.
Kazi ya mtumishi ni kushiriki neno, sitakulazimisha kumwamini Kristo. So kwa maandiko anasema waovu wataendelea kuwa waovu na wenye haki wataendelea kuwa wenye haki. Kwa hivyo ni wewe uchague, utaendelea kuwa mwovu ama utaacha uchawi. Kama wewe unaroga, Mungu anataka uache uchawi. Ya, kama wewe ni mchawi, Mungu anataka uache uchawi. Kama bila mitishamba hutauza. Kama bila mitishamba hutauza. Mungu anataka upambanue na uache. Afadhali uingie mbinguni bila chochote kuliko upate utajiri wa ulimwengu na maisha yako yote yaangamie jehanamu milele. Tutasoma kitabu kingine ambacho ni Mathayo 4. Acha tusome Marko 1. Marko 1 mstari wa 15. Kitabu cha Marko 1 mstari wake ni wa 15.
Marko 1 mstari wa 15, nasoma kwa uwezo wa Mungu. Akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Marko 1 mstari wa 15, Biblia inasema kuwa akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Hivyo ndo Yesu Kristo anakuambia asubuhi hii. Hivyo ndo Yesu Kristo anakuambia asubuhi hii ya leo. Yesu anakuambia dawa ya dhambi ni kutubu na kuamini Injili.
Amen.
Dawa ya dhambi ni kutubu na kugeuka na kuamini Injili. Sawa sawa, wakaaji wa mahali hapa.
Amina.
Ya, Mungu anataka uchukue hatua ya kutubu. Kama ni mtu wa kufunga majini, kama ni mtu ambaye umeuza nafsi yako kwa Illuminati, unafaa ujue kwamba watu wa Illuminati hawataingia mbinguni. Watu ambao wameuza nafsi zao kwa shetani hawataingia mbinguni. Mungu hawezi akakupea nafsi na wewe uiuze kwa shetani.
Mungu anataka utubu. Au majini regesha kwa wenyewe, mwambie Yesu Kristo ameniambia nikifa katika hii hali nitaingia jehanamu.
Amen.
Ziwa la moto ni kwa wale ambao walikataa damu ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Mungu arehemu nafsi zenu.
Amina. Waweza sogelea pale mtumishi pale.